Unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake waandishi wa habari, lakini pia kwa wanawake kwa ujumla, imekuwa ni jambo ambalo linaendelea na limekuwa pia linawaathiri wanawake ambao wako katika vyombo vya habari. Hata hivyo bado TAMWA tunalo jukumu la kuchechemua ama kuadvocate kwa ajili ya kuwa na Tanzania ambayo inaheshimu haki za binadamu, pamoja na masuala mazima ya uwajibikaji kwa wale wanaovunja hizo haki za usawa wa jinsia, na vile vile kuwa na support systems ambazo zinaweza zikasaidia. Kwa hiyo TAMWA ilijishughulisha sana katika uanzishwaji wa madawati ya jinsia pamoja na jeshi la polisi, lakini pia tukatoka huko tukaona ili kutengeneza mifumo iliyo bora zaidi katika vyombo vya habari kuwe pia na sera za usawa wa jinsia ambazo zitakuwa zinapinga huo ukatili wa kijinsia na ukatili wa namna yoyote ambao unaendana na masuala ya kingono katika vyombo vya habari, yaani kuwepo na madawati ya kijinsia mbali na kuwa tuna sera za jinsia. Kwa hiyo tumejengea uwezo vyombo vya habari kadha hapa Tanzania bara, lakini pia na huko Zanzibar. Na katika hizo harassment ambazo tumekuwa tukiziona, tunaona kwamba kwa kipindi hiki ambacho kumekuwa pia na teknolojia, kuna online harassment ambako huko kuna cyber bullying, lakini pia kuna trolling na doxing. Lakini katika maeneo yenyewe ya vyombo vya habari ama wanapokwenda katika vyombo vya habari, waandishi wa habari wanawake wamekuwa wakipata unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia ule unyanyasaji wa kijinsia ambao wanaupata pengine wanapokuwa wameenda kwa vyanzo vya habari ama majumbani, na wenyewe unaleta athari katika kazi zao. Lakini pia kumekuwa na sexual exploitation and abuse ambako wanafanyishwa kazi huku wakiwa wanatakiwa pia waweze kulipa kwa kutumia miili yao. Lakini pia wanapata vitisho, na katika vitisho hivi vinaweza vikawapelekea ama kuacha kazi au hata kubadili hata taaluma. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tumekuwa tukiyaona katika tafiti zetu ambazo tumezifanya, lakini pia tukaangalia kwamba hii harassment, gender based harassment inamwathiri vipi mtu ambaye anakuwa amefanyiwa au ameona. Anapata psychological trauma, lakini pia na hofu ya kufanya kazi yake, lakini anapunguza pia ule ushiriki wake katika masuala mbalimbali. Kwa mfano kwenye leadership, haingii kwenye uongozi kwa sababu anaogopa kwamba endapo nitaingia ama hapewi nafasi, kunakuwa na vipengele ambavyo vinamzuilia. Kwa hiyo kunakuwa na reduced participation in leadership roles hasa kwa wanawake kwenye vyombo vya habari. Na hiyo tuliona sana katika utafiti ambao ulikuwa umefanywa pamoja na TAMWA na MCT mwaka 2019, ambao kulikuwa kumetolewa kijarida kinachoitwa Breaking the Ceiling, ambako wanawake wahariri walikuwa ni wachache katika vyombo vya habari ama mameneja, lakini kundi la wale maripota walikuwa ni wengi na hawaonyeshi namna yoyote ambavyo wangeweza kuvuka huo mpaka ama hiyo ceiling ambayo ilikuwa imewekwa. Kwa hiyo pia athari nyingine ni kwamba wengine wanaacha kazi, wanaenda kuwa wajasiriamali, wanachagua kuwa na taaluma nyingine. Na pia hili jambo la unyanyasaji wa kijinsia si tu ndani ya vyombo vya habari, hata nje ya vyombo vya habari, ambako ndio tunasema kupitia vyombo vya habari tunaona kwamba ni uvunjifu wa haki za binadamu.